Karibuni tena katika J&R Chat, na leo tuna mada kabambe ambayo inasema mahusiano kati ya baba na mwana.
Na mwana.
Na unajua Rebeka, tunavyoongelea mahusiano kati ya baba na mwana, inaweza ikawa either mawasiliano kati yetu sisi, tutaangalia mahusiano kati ya sisi na Mungu ambaye pia ni baba yetu.
Mm. Na Mungu. Mm.
Pia tunaweza tukaangalia na pia tunaenda kuangalia mawasiliano kati ya sisi na baba zetu wa duniani au mtoto na baba yake wa ulimwenguni.
Mm. Mm.
Pia kuna mababa wengi, unajua mababa wa kiroho wapo ambao wanaweza kuwa ni wachungaji wetu ya nao ni mababa wa kiroho.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaenda kuangalia kati ya hayo mahusiano yote, tutaendelea kuchanganya.
Mm.
Kwa hiyo wewe sijui unaelewaje Rebeka, tukisema
Mimi nachoelewa, yani kitu ambacho nimekuja kujifunza ni kwamba mahusiano ya baba wa duniani na ya mtoto yanamshape mtoto kuwa na mahusiano mazuri sana na Mungu, kwa sababu nilijifunza kitu kimoja tena, aliyenifundishaga alikuwaga Joyce Meyer.
mm, kweli.
Joyce Meyer alikuwa anasema, na kweli nikaja nikaangalia watu wengi ambao hawajalelewa na baba zao wanapata shida sana kuelewa pendo la Mungu.
Mm, mm.
Lakini mtu ambaye amelelewa, amekuwa, akajua anampenda baba yake, baba anampenda yeye, akawa anaelewa nifanye nini nimfurahishe baba, yaani kwao ni rahisi sana.
Rebeka, ukiongea hivyo unanifanya niseme ni kweli.
Nadhani
Unajua kwa nini?
mm,
Pia katika mahusiano ya baba na mwana yako hivi, kuna wale ambao baba zao walikuwa wakali, yaani kiasi kwamba ukimsikia baba ameingia wote mnakimbia kujificha.
mm, mm, mm. Mnakimbia mbio.
Sasa mahusiano ya hivyo pia ni tofauti na yapo mahusiano ambayo mimi naweza nikasema kama alivyokuwepo baba yangu eh.
Mm, mm,
Mimi mahusiano ya mimi na baba was super.
mm, mm, mm,
Yaani naweza nikasema nimejifunza, yani naweza nika understand kina baba kwa jinsi ya tofauti kwamba baba kweli alikuwa ananipenda sana, tuseme alikuwa anapenda watoto wake wote, lakini naweza nikasema to me baba yangu was my friend.
mm, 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 mm,
Na sasa nikwambie, imenirahisishia kwamba ni kweli hicho nilichoongea, hiyo point nimeona ni ukweli kwamba mimi ninapoenda kuongea kwa Mungu mara nyingine, kuna kipindi mpaka kuwa na wasiwasi kwamba au mimi namchukulia Mungu too much kirahisi, lakini mbona ninavyomuomba hivi hivi kwamba Mungu wewe ni baba yangu, mbona ninavyosema tu anafanya?
mm, mm. Kirahisi rahisi. Anafanya. Mm, mm,
Kwa sababu nikitaka kukuchekesha kitu kimoja, nikuchekeshe kwamba nilikuwa na mahusiano gani na babangu nikiwa darasa la pili, nafikiri la pili, nakumbuka vizuri sana.
mm,
Nikiwa darasa la pili, babangu aliniambia kwamba mtihani wa mwanzo ule wa mwanzo wa mwaka nilifanya mtihani nikawa wa tatu tuseme, lakini tulikuwa tumefungana na mtu wa pili.
mm, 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 mm,
Ehe, kwa hiyo wa kwanza nakumbuka mpaka leo alikuwa Lea John, wa pili akawa Doras Mbachawene alikuwa anaitwa hivyo, alafu mimi na Dora tulikuwa tumefungana. Kwa hiyo nikawekwa mimi watatu kutokana na jina langu kuja J. Umeona?
mhm, mm,
Kwa hiyo nilivyorudi nyumbani baba akafurahi, akaniambia "Ah, ukiwa wa kwanza nataka uwe namba moja. Hmm? Ukiwa wa kwanza utapata nini?
mm.
Zawadi."
Zawadi.
Kwa hiyo nikikwambia nienda kanisani. Sasa hiyo nafikiri tulikuwa tunaenda mtihani sawa mwezi wa 12. Nikaenda nenda kanisani na sali na muomba Mungu kila wakati, najaribu kakaangu nifundishe. Yaani nikaanza kupata hata kutaka kujifunza vitu kipindi hicho ili nimfurahishe nani?
Mm,
Baba, kwa sababu ameshaniahidi ukifanya vizuri utapata zawadi.
baba. Mm,
Na zawadi unajua ilikuwa ni nini?
mm, mm,
Ilikuwa nguo moja hivi, zile nguo za kupepea zilikuwa na kama prints hivi, alafu ukizunguka inapepea.
mm,
Waa! Nakumbuka mpaka leo.
mm, mm.
Basi na viatu vile, ile midundo zile platform yale maviatu, eh.
Midundo ilikuwa inaitwa mwaka wa watoto.
Basi bwana. Kwa hiyo kweli nikajitahidi nikafanya vizuri, lakini baba kumbe maskini, mimi sikujua.
Mm, mm,
Nafikiri kipindi hicho hakuwa na hizo pesa za kufulfill nini hizo zawadi alizokuwa ameniahidi, promise.
mm. Promise, yeah.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nikaona baba amenilet down, nikakasirika, nikaona ah, kumbe baba yangu pamoja na kuniahidi vizuri, mimi nimejihangaisha, nimesali, nimeweka bidii, afu hamna zawadi.
Mm, mm,
Nikamwambia kabisa, nikamwambia baba, mtihani utakao kuja sifanyi tena vizuri kwa sababu uliniambia utanipa zawadi hukunipa. Lakini unaona sasa wababa wa duniani walivyo.
mm,
Baba wa duniani yeye anaweza akakupromise na akashindwa, na sio kama baba hakutaka.
mm. Yes, akashindwa.
I believe sasa hivi nimekuwa mtu mzima, ndio nimejua maybe alipromise akijua kuna pesa fulani ataipata, haikuingia, na sisi watoto tulikuwa wengi, mambo mengi nimejua sasa hivi.
Mm. Taingia. Mm, mm,
Lakini Tukirudi sasa kwenye ile pointi yako uliyoongea ni kwamba ni kweli mahusiano kati ya baba na mtoto, baba wa duniani, yanaweza kumsaidia sana kumweka karibu mtu akaa na Mungu.
Mm, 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 mm,
Na kuna mwingine ambao nimemuona rafiki yangu mmoja alikuwa yeye akienda kwa Mungu, ni kweli tunaambiwa tuende kwa Mungu kwa hofu na kutetemeka, kwa sababu Mungu ni Mungu, lakini kuna ile kwamba unakuwa na hofu kwa sababu ulikuwa unamwogopa babako wa duniani, unaenda kwa Mungu nako kwa mpaka inakuwa kama hujiamini tena, ambao nafikiri pia Mungu sidhani kama anaipenda hivyo, kwa sababu mimi leo hii nafikiria kwamba okay, na mtoto wangu I won't be happy kumwona mtoto anakuja, yani anapo Mungu anatuambia njooni tusemezane, alafu mimi niite mtoto wangu njoo tuongee, mtoto aje ananikimbia kimbia, anakuja na anajikanisha, itanifanya nijione mm-mm.
mm, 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 mm,
Umeona?
mm, mm,
Kwa hiyo najaribu kuikavia hiyo pointi yako kwamba ni kweli mahusiano ya baba na mtoto yanaweza kumsaidia sana mtoto how kubehave au kumwamini Mungu.
mm, mm, mm.
Umeona?
Kumwamini Mungu, kwa sababu kitu ambacho watoto tunakipata ukiwa mtoto kwa baba, kwanza kuna ile sense of protection wa baba Mungu amewaweka, yani kuna utisho fulani, yani hata mama akikwambia baba, nitamwambia baba yako, yani unajua hata kama baba ni mpole, yani kuna ile tu kwamba unajua baba, yani Mungu ameweka utisho fulani kwa mababa kwamba wana power fulani kwenye maisha ya mtoto, alafu kama hivyo provide Mungu anawapa neema ya kwamba wababa wengi ni provider.
Ehe. Yeah. Mhm. Yeah.
Najua sasa hivi maisha yameenda kinyume, dunia inajaribu kuwabadilisha wanaume wasiwe providers tena, lakini Mungu pale kusudi la baba ni baba awe provider, mwanamke awe helper, lakini ndio maisha yamekuwa hivyo, na hii ni kutokana tu na dhambi za ulimwengu.
Mhm. Mm. Mm.
Hayo sio mapenzi ya Mungu, umeona, sio mapenzi ya Mungu.
Dhambi. Mm. Mm.
Kwa hiyo kama kweli mtoto akakua akajua baba yake ni protector, baba yake ni provider, baba yake ni anamjali mtoto akiumwa, anajali well-being ya mtoto wake. Mtoto vile vile akija kumjua Mungu atakuwa hivyo hivyo, anamwona Mungu vile vile, kama anapata ile sense of security kutoka kwa Mungu, anajua Mungu wake ni provider, anajua hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo cha ufupi ni kwamba Mungu atusaidie, especially wanaume, watoto wetu wa kiume, wa baba zetu, kaka zetu, Mungu awafundishe au awape neema ya kuchukua nafasi zao katika maisha ya watoto wao.
Mm.
Na nimeona watoto wanaoathirika, tunaona kusema wa kike wala wa kiume, kwa sababu wa kike, mtoto wa kike ambaye hana mahusiano mazuri ya baba yake, they tend to find that love, that security kwenye maisha ya wanaume.
Mm. Somewhere else.
Yani atakuja kupata wanaume wanamabuse.
Mm.
Hiyo ni research kabisa imefanyika kwamba atakuwa anaenda for men who are abusing her kwa sababu anaitaka ile power, anataka ile love security.
Yeah. Love ya baba. Mm.
They can smell the desperation ya yule mtoto wa kike, then they use it against yule mtoto.
Mm.
Haya, niambie watoto wa kiume, kwa nini watoto wa kiume wengi wako jela? Kama ukienda sehemu kama Marekani, watoto wa kiume wa black wako wengi jela kwa sababu hawana male role model kwenye maisha yao. Umeona, hawana mtu wa kumwambia.
Yeah. Na ngoja nikwambie kitu kimoja Rebeka, kwenye pointi yako hiyo hiyo ya kusema wababa wa ulimwenguni faida yao na nguvu walionayo, lakini majority hawajui.
Mm, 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 mm,
Unaona, tukisoma hata kwenye Biblia, unajua tumeona wababa wengi. Tuchukulie mfano mmoja tu wa Yakobo na baba yake Isaka.
mm, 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 mm.
Yeah? Yakobo mama yake alikuwa nani? Wa jina wako.
Rebeka wajina wao.
Ehe. Rebeka ndiye aliyekuwa ameinjinia au tuseme Rebeka ndio aliijua siri ya kwa nini Yakobo abarikiwe, si ndio?
Mm.
Lakini tukisoma tunaonaje aliyekuwa anabariki watoto ni nani?
Mm-hmm, mm. Ni ya ni ya Isaka.
Ni baba, si ndio?
Mm, mm,
Kwa hiyo kwa nini Rebeka hakufanya hivyo peke yake? Japokuwa leo hii tunajua kabisa kwamba ndiyo baraka inaweza kutoka kwa mama na baba wote, lakini iko special grace kwa wanaume ambao sasa tatizo la sasa hivi, kwa sababu shetani ni mwizi na muuaji na mharibifu, shetani anaharibu families, anafanya hata wale ambao wanazaa watoto wao wenyewe wawachukie, na ukiwakuta ukawaambia kwamba wewe unampenda mtoto wako, atakwambia nampenda sana, lakini upendo ehe, upendo bila matendo sio upendo, ni uongo.
mm, mm, mm. Iko special grace kwa wanaume. Mm, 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 mm. Haonyeshi. Mm, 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 mm,
Umeelewa? Huwezi ukaniambia Mungu angekuwa hatufanyii vitu. Unajua kwa nini Mungu ni pendo na namheshimu sana?
mm,
Mungu ni baba yetu wa kila aliyetengenezwa. Ngoja nisome mstari wa Korinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake.
mm, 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 mm,
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia huo mstari, sisi Mungu anatupendelea.
mm,
Ukiangalia wanadamu vyote tunapata hewa bure, Hivi Mungu angekuwa hatupi hivi vitu bure, hatupi, yani hatusaidii bure, tungepata vitu vya kulalamika.
mm,
Umeona? Lakini sasa tofauti ya mwanadamu, shetani ameingilia wababa wengi, eh? Na sio wababa tu, wapo na wamama. Nilivyofika nchini ndio nikagundua kwamba sheria nayo mara nyingine huwa inaharibu mambo. Kwa hiyo kwa sababu huku kuna sheria kwamba okay, mwanamke ikitokea kwa mfano mwanamke ana watoto anaweza akakataa kwamba akampanish mwanaume kwamba sitaki umuone nani, uone watoto wako, kama baba anapenda watoto. Kwa hiyo mwanamke akamwambia sitaki uone watoto. Yule mwanamke at that point yeye anafikiri anampanish yule mwanaume bila kujua kwamba shetani anamtumia kupoteza baraka zilizomo ndani ya wale wa baba, yaani baraka za wale watoto through baba yao. Unajua kwa nini, Rebeka? Nimejifunza kutokana na historia ya Yakobo na Isaka na Esau ya kwamba kumbe maneno tu ya baba yanaweza kuwa baraka sana kwa mtoto. Umeona? Na ndio maana unakuta baba ambaye anakuwa amekimbia nyumba au anakuwa for whatever reason, hatukatai kwamba kila watu wanapokuwa wamepishana kwamba ni nini, bado ni shetani, ni yule shetani ambaye anavunja, chinja na kuharibu.
Bado ni shetani. Kwani umesahau kuna kimeseji fulani huwa nakipenda, huwa kinazunguka, kinasema hivi, ili shetani aiharibu ulimwengu wote, anaenda kuharibu familia.
Yeah.
Kwanza anamuondoa Mungu, kwa sababu Mungu ndio baba wa ile nyumba. Anamuondoa Mungu kwenye ile familia.
Mhm.
Kwa hiyo Mungu asipokuwepo kwenye ile familia, shetani amepata, amefaidika kwanza, siku ya kitu cha kwanza, kwa sababu ile familia yote haimweki Mungu kama ni baba yao.
Mm.
Secondly, anaenda anamuondoa baba aondoke kwenye ile familia, alafu anamwacha mama.
Mm.
Kwa hiyo mama anakuwa na wale watoto. Kwa hiyo mama akiwa na wale watoto, Mungu hayupo, mume hayupo, kitu gani kinachoendelea pale? Ndio unalea watoto kivyako vyako unavyojua wewe, sio anavyojua, sio kwa nani ya Mungu, sio under God laws, wala hakuna supervision ya mwanaume correct, kwa sababu sisi, mimi mwenyewe
Mm. Yaani sasa itokee sasa bahati mbaya ndio mama hamjui Mungu, hapo ndio inakuwa hata times, yeah.
mama hamjui Mungu. Hapo ndio tunalea majambazi na kila kitu.
Na ndio maana kweli unaweza ukakuta kwamba inasikitisha kwamba especially kwa sisi weusi, eh, hatujui nguvu iliyopo kati ya upendo wa baba na mtoto, na ndio maana hata kama inatokea baba na mama wanakosana, ni vitu ambavyo vinatokea, ni kawaida.
Yes.
Unajua shetani ni mharibifu, yupo, lakini tukishindwa kumfahamu, ni kweli inaweza ikatokea mtoto baba na mama wakapishana, lakini hasira isichukuliwe kuwapanish watoto kwa sababu ndio unakuja kukuta kama kwa research ambayo imefanyika hata kwa nchi hii kwamba familia nyingi za watoto walioharibika au ambao wako kwenye magang group na nini ni watoto wengi wa blacks, sio? Ndio wapo na wazungu, lakini kwa wale wazungu wengi ni watoto ambao wazazi wao wamego different ways. Kwa hiyo unakuta mtoto anafika sehemu kutokana na sheria iliyopo, mama hawezi kumchapa tena au hawezi kumwadhibu mtoto, anataka aishi anavyotaka. Wanajua nao wanasema wana rights zao.
Lakini sio hata kuchapa, wanawake tuko lenient. Unajua mimi mwenyewe najiangalia, mimi niko very lenient ukicompare na baba, yani baba mume. Kwa hiyo mara nyingi unaweza mtoto akaniambia kitu nikamwambia hey, babake akija mfanya nini?
Yeah.
Eh, wewe umenielewa? Kwa hiyo baba anakuwa na vile ana zile akishikilia kitu.
Rebeka, ndio nakwambia ni Mungu alivyotengeneza, kwa sababu ni kweli sasa hivi dunia au ulimwengu unataka kujaribu kuchange, ndio maana shetani naye anataka kujaribu kuondoa ile power ya mwanaume au power ya mtu ambaye anaitwa father figure.
Ehe, Ya wanaume baba
Umeelewa? Ni kwamba mimi sikatai kwamba Mungu ametuumba alivyotuumba. Kweli wanawake tunavyosoma kwamba tumetoka kwenye nini? Ubavu wa mwanaume.
Ubavu.
Lakini all in all, tukubali tukatae, hata kama sisi wanawake tunaweza tukawa na akili nyingi sana, tunaweza tukawa tuna mambo mengi ambayo Mungu akawa anatuonyesha, au tukawa tuna ile baraka ambayo unajua kwa nini sisi tunaweza tukabarikiwa kwa urahisi, kwa sababu tuna soft heart.
Au tukawa na hela nyingi sana.
Ukisikia neno la Mungu mwanamke limekugusa, unaanza kulia, unarudi kwa Mungu. Kwa hiyo tuna everything. Ukisikia hiki una nini. Kwa hiyo mara nyingine ndio hapo tunapopatia na Mungu anatuonyesha, lakini that does not make us, yeah, kusema kwamba tunaweza tukawa na baraka zote ambazo tukazipoo kwa watoto wetu, tofauti na Mungu alivyo design.
Replace a father.
Umeona?
Joy, kabla hatujaenda mbele, nimewakumbuka, nimesema tusije tukaongea sana Kuna watu ambao labda ni wajane, akaona mimi niko peke yangu, sasa what do I do?
Kwa hiyo
Wewe mjane, neno la Mungu linatuambia Mungu ni baba wa wajane. Kwa hiyo hili neno leo ni kukumbusha tu wewe kwamba yes, mume amekufa, lakini Mungu ni mume wako. Kwa hiyo wewe mshike sana, ili akusaidie upate kuwalea watoto wako katika njia iwapasayo kwenda. Ehe, endelea.
Na ninacho na kingine Rebeka, kuwatia moyo wengine sio tu kwamba kwa sababu mume amekufa.
Mm, mm,
Wapo wengine ambao waume wameondoka, umeelewa?
mm, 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 mm,
Wanaweza kuwa wameondoka tu for whatever reason, labda yes mama alikuwa mkorofi, au yes yeye mwenyewe ameshikwa na shetani, for whatever reason, yeah, mwanaume ameondoka, lakini mwanamke kuondoka mwana,
mm, mm, mm. Yaani yote hiyo Joy, hata kama mwanamke yuko mkorofi nini, bado shetani yuko behind it. Yaani ni kuzijua hila zake.
that's what I'm saying.
Mm,
Yeah, kwa hiyo that's what I'm saying, lakini bado yule mwanamke akijua na akajitambua kwamba Mungu ni baba, Mungu ni baba wa wote.
mm,
Si tumesoma mstari kwamba Mungu ni baba wa watoto wangu, Mungu ni baba yake yeye mwenyewe.
eh, mm,
Kwa hiyo Mungu bado atamsapoti na Mungu atamwangalia.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo nothing to worry about that. Lakini sasa tunakuja tukirudi kwenye hii topic kwamba wababa wanakuwa wanawekwa mbali makusudi, wengine ambao wanakuwa tu kwamba sitaki, yani sitaki kuhangaika na tena.
mm, mm. Yeah,
Nikiangalia kama wababa wengi ambao nawasikiaga wanafikiri hivi, wanajikonsoli hivi, mtoto akikua atanitafuta. It's true, lakini kuna kitu kinaitwa relationship, na hapa nina
atatafuta. Mm. Na unajua, ngoja nikwambie, hiyo ubaya wake ni kitu kimoja, kwa sababu na mimi nimepitia hilo swala. Mtoto akikua kweli atakutafuta, eh?
sikusikia.
Mtoto kweli akikua atakutafuta, lakini ndo kama hivyo unavyotaka kusema, mahusiano yenu kwanza, umepoteza muda mwingi, yule mtoto umjui kama inavyotakiwa, mtoto mwenyewe akujui kama wewe inavyotakiwa.
Ehe, nakusikia.
Mtoto anakuwa amejenga, kuna vitu moyoni mwake ambavyo hutaweza kuviondoa kamwe tena, kwa sababu anakuwa ni mtoto ambaye ana insecurity katika maisha yake. Unaona, insecurity inakuwa inaingia kwamba anahisi kama vile yani kuna lile pendo ambalo hajali experience, amelimisi cha thamani, ehe, na hawezi kukipata tena.
Amelimisi, ni kama mtu ambaye amepoteza kitu cha thamani ambako haikuwa fault yake. Ngoja nikwambie, nilikutana na msichana mmoja mkubwa tu, nafikiri wa age yetu au nimemzidi kidogo.
Mm, mm,
Nilipokuwa naongea naye, kila kitu alikuwa anaongea my mom, my mom, my mom. Okay?
mm, mm,
Nikamuuliza kwa nini unaongea tu my mom, my mom?
mm.
Akasema mi sitaki kumwongelea my dad kwa sababu he has never been there for me.
I don't know. Mm, mm,
Umeona? Akasema yupo, alijua kwamba mimi ni mtoto wake, kwa hiyo kwa nini hakunichukua tu akanilea?
mm,
Okay, basi hakutaka kuniweka kwenye familia yake.
mm,
Kwa nini hakulook after me au hata kuwa ananipigia simu anani advice?
mm, mm,
Nikamwambia okay, lakini hapo wewe hukuwepo, kwa hiyo hujui nini kilitokea kati ya. Akasema that's the point, mimi sijui kilichotokea kati ya yeye na mama na I don't want to know.
mm,
Akasema sitaki kufind out kwa sababu sitaki kumkasirikia mama wala sitaki kumkasirikia yeye.
mm. Ni kweli. Mm, mm,
Lakini the fact kwamba anajua nipo na nilishafanya mpaka nini, kama alishajitahidi akaenda kumtafuta ofisini, lakini baba mtu kwa kuogopa labda mahusiano mengine au kwa whatever reason hana.
mm, mm, mm.
Lakini mimi na believe kwamba ni kwa sababu hata Waswahili wanasema tu, kuna ile methali ya Kiswahili inasema asiyekuwepo machoni bwana na moyoni anakuwaga hayupo.
Weni hayupo.
Kwa hiyo wewe usipokuwa na mtoto wako ukashindwa kumwangalia, ukashindwa kufanya nini, kwanza ni anajengeka chuki ambayo ile chuki ndio maana unaweza kukuta watoto ambao wako kwenye hizi family ya mtoto yani ya out of baba father figure wanaweza wakawa na matatizo mara nyingine mengi.
Mm, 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 mm.
Sasa hivi najifunza kwamba na ujue ametokea wapi, kumbe mtoto anaweza akawa anamwazia vibaya babake.
Hawajui yametokea wapi. Mm,
Kwa hiyo kwa sababu ni fact kwamba baba ni baba yake, akiwaza vibaya Mungu haangalii ile ile laana inayosema kwamba ukimdharau babako, ukimsema babako vibaya, Mungu bado anaweza kukupunish.
mm, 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 mm,
Unaweza ukakuta ndio vile vitu vinarudi. Sasa najiuliza, kwa nini uweze kumweka mtoto wako au kuweka watoto wako kwenye matatizo just because of your own happiness?
mm,
Kwa nini?
mm, mm,
Ni kitu ambacho unakuta kwamba shetani anaingia anawafanya wababa kuwa na roho ngumu kiasi kwamba unashindwa tu kusema kwamba ngoja basi nitoe hata siku moja katika wiki ili niwe na mahusiano na mwanangu.
mm, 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 mm. Na mtoto wangu.
Hivyo hivyo Rebeka, narudi kujifunza na kwetu, huyu Mungu ambaye tunasema ni baba yetu, bila kuwa na mahusiano naye mazuri ni the same thing.
Mm, mm. Yetu tunatakiwa muda. Mm, mm, mm,
Hujawahi kuwasikia watu wanajua wameumbwa na Mungu, lakini wanasema ah, mimi Mungu anijali, Mungu hivi. Kumbe kwa, kwa Mungu kwa hapo ni tofauti, ni kwamba Mungu anatupenda na anatupata.
mm. Ngoja tena nikuonyeshe mstari mmoja.
Kuna mstari huo mmoja.
Anatupata kila siku.
Amen.
Mm-hmm.
Kuna mstari unasema hivi, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo hivyo tulivyo.
Mm.
Hiyo ni first Yohana wa kwanza sura ya tatu, sorry, yeah, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza.
Umeona? Mm.
Kwa hiyo ni kweli Mungu ni baba yetu. Alafu unajua hicho hicho unachokisema ni kutokumjua, ni kutokuwa na mahusiano na Mungu. Ukiwa na mahusiano na Mungu utajua tabia zake.
Yeah.
Sababu mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwaga napataga matatizo, kuna matatizo fulani niliyapata mengi, nikafika mahali siku hiyo nikasema hivi Mungu kweli anajali? Lakini kwa sababu nilikuwa simjui, lakini sasa nitamjuaje Mungu? Si ikabidi niende kwenye neno lake niangalie, ndio nikakutana na hili neno linasema hivi mstari Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Mm. Yeah.
Ndio mimi kwenye Kiingereza inasema because he cares kwenye Kiingereza, kwa sababu Mungu anajali sana.
Unaona? Because he cares. Mungu anajali. Na ndio maana nikaja kupata tena historia ya msichana mwingine ambaye yeye baba yake alikuwa hakai nao, lakini kwa sababu yule baba alikuwa ana care na yule baba alikuwa mbali, lakini alikuwa anajua mtoto wangu lazima nifanye hivi nifanye hivi.
Mm, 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 mm,
Mahusiano mazuri yalikuwepo.
mm.
Huwezi amini, wote walikuwa wako happy, japo walikuwa hawako kwenye rufu moja. Kwa hiyo nataka mimi kusema hivi na kukumbusha tu kwamba wazee ambao wako katika ulimwengu huu, Mungu amekufanya kuwa baba, una nafasi kubwa sana katika maisha ya mtoto wako.
Yes. Mm, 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 mm,
Kuna maneno ambayo ukiwa unaongea naye unampa moyo, anapata confidence. Mimi wakati nakuwa nilikuwa naamini babangu ana nguvu kuliko hata rais.
mm.
Yaani ile baba alikuwa akisema nikifanya ya ni utoto, na nilikuwa naamini yani baba anaweza kufanya chochote yeah.
Ni- Na hiyo ndo inakupa confidence ya maisha.
Kwa hiyo baba alikuwa akiniambia kitu kwamba nakumbuka hata kipindi nakuwa nilikuwa siku zote naambia baba, mimi nitakuja kwenda Ulaya tu siku moja.
Mm,
Baba alikuwa ananiangalia, kuna siku akaniambia, sasa utaendaje wewe?
mm,
Mbona mimi sijawahi hata kwenda wala sijawahi kufika.
mm,
Nikamwambia baba acha, akasema lakini ya, ukisoma, baba akawa ananiambia hivyo, ukisoma vizuri ukapata kazi nzuri utakwenda, utajilipia mwenyewe utakwenda.
mm,
Na unajua prophecy ya baba came to pass. Siongei kwa ubaya wala kwa kujibosti, lakini najua ni Mungu aliyefanya.
mm, mm, mm,
Lakini thank God I paid my nini my fare to come.
mm. Na unajua kingine Joy, nimekuja kugundua Kitu kingine nilichojifunza, mi napendaga kujifunza kwa Wayahudi bwana, hawa si ndio taifa teule?
Kwa hiyo hilo ni neno. Mm,
Wayahudi wenyewe mpaka leo they observe ile Sabbath. Kwa hiyo siku ya Ijumaa, unajua Sabato inaanza saa 12 jioni siku ya Ijumaa.
mm,
Kwa hiyo kuanzia ile jioni wanapoenda kwenye chakula chao cha jioni siku ya Ijumaa na Jumamosi, wanakaa kwenye meza, ni baba ndo anakaa pale kwenye ile meza, ule upande wa kiti kimoja, maana wale si wanakuwaga na watoto wengi, hata wa Manchester wako na mtu mwenye watoto wachache, watoto sita saba, kwa watoto wamekaa upande huu na huu.
yeah, yeah, mm,
Baba lazima atoe baraka zake kwa watoto wakati wanakula, kwa sababu wanakula vyakula vingi, courses nyingi zinaendelea.
mm.
Lazima baba katika yale nani, kazi yake, jukumu lake moja ni kuwabariki watoto wake. Hebu angalia, umeshawahi kumwona Myahudi mnani omba omba
Ah, utamwona wapi sasa kwa mfano?
wapi? Umeshawahi kufanya kazi sehemu ambazo kazi hizi kama tunazofanya sisi za managerial tu za hapa katikati, ukamwona Myahudi?
Yaani ngoja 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 Rebeka, ngoja tuseme kitu kimoja.
Hmm.
Zaidi hata ya kujikompea sisi na Wayahudi, watu wanaweza wakasema taifa teule la Yesu hilo. Hebu angalia hata Wahindi.
Mm. Ni principles eh.
Wahindi kwa sababu hawakimbii familia zao regardless.
Mm. Mm. Mm.
Sijawahi kusikia Muhindi eti amekimbia, na hata kama yani sijawahi kusikia Muhindi amepata amezaa akakimbia, labda amekufa.
Mm.
Lakini Wahindi ni wale watu ambao wana stick to their family, wana stick kwa watoto wao.
Mm. Mm.
Hata kama mtoto labda kama nije nianze kufanya research ya kutafuta kama kuna watu ambao, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya na kazi na Wahindi wengi sana, lakini sijawahi kusikia.
Mm. Mm.
Ukiangalia maisha ya watoto wa Wahindi, wale Wahindi original, eh, sio kama sisi, unakuta
Mm. Lakini unajua ndio hiyo nao umesema, lakini mi nadhani hilo tatizo liko kubwa sana East Africa. Unajua hata West Africa they care about their children. Mi mchungaji wangu alivyokuja Tanzania alishangaa, alienda kanisani akasema kila mwanamke anayekutana naye, mume yuko wapi?
umeona eh?
Ah, baba sijui alishaondokaga nyumbani, baba sijui alifanya nini. Ani alirudi akaniambia, nyinyi mbona wanani wengi? Nikasema ya, nadhani hiyo ni shida. Nadhani sisi watu wa East Africa nao tuna tatizo, kuna tatizo fulani.
Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukakuta kwamba land yenyewe inaweza ikawa ni generational, kuna generation curses nyingi tu ambazo unakuta tena hata sababu ambazo mtu anaweza akaikimbia nyumba yake au akakimbia watoto wake sio ya msingi.
Ni generational nani.
Umeona?
Kwa sababu hata wa Nigeria wanakimbia, lakini bado ataendelea kutoa matunzo kwa mtoto.
They will never forget their children.
Anakwambia hii ni damu yangu, atamtunza huyo mtoto kokote mahali kokote alipo, na hamna mtu wa kumzuia.
Exactly. Alafu sasa kinachokuwa kibaya ni kwamba mtu tunasahau kwamba wababa wetu, labda tuseme wababa wa East Africa sasa, au wababa ambao wanajisahau, hata wale wachache ambao labda na sehemu zingine wanategemea sasa kwamba mtoto yeye akikua, kwa vile tu mimi ni baba lazima nisaidie.
Mm, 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 mm. Amtafute, eh, anitafute na kunisaidia.
Tumeziona kesi nyingi ambazo zingine kwa watu wengine ambao wanakuja mpaka wanaaibishana kwenye maintaneti haya kwamba mtoto naye anaona why.
Mm, mm, mm,
Mi siwezi kumlaumu mtoto kwa kusema ukweli, kwa sababu sio kwamba as much as it's not good, lakini mtoto hana point ya kusema baba mimi nifanyeje, yaani hana ile relationship, unajua, na anakuwa sasa haoni sababu kwamba hata kitu kikitokea hivi nakusaidiaje.
mm, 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 mm,
Yaani anaweza akakusaidia kama anavyomsaidia mtu yoyote tu ambaye anamjua, ambacho sio kizuri.
mm,
Hebu Mungu asaidie wanaume wajue umuhimu wa kujali watoto wao, hata kama unakuwa umetoka, hauko kwenye familia yako, au kuna circumstance imekufanya, kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza kuwa labda ni kitu kweli kimetokea cha maana, mtu ukawa mbali na watoto wako, lakini usije ukasahau watoto wako ambao ni blood yako just because of any other reason.
mm. Familia zetu. Mm, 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 mm,
Na kikubwa ambacho naweza nikakisema, unakuja kukuta wengi ndio wanakufa vibaya, wengi wanapata matatizo, kwa sababu niambie, mtoto ambaye hana dhambi analia, anaumia.
mhm, mm. Mtoto analia. Mimi nimeshaona mtoto anasema hivi, mtoto anasema ndiyo baba yangu yuko hai, ni afadhali hata angekufa. Watu wanavyoniuliza where is my dad, niweze kusema he's dead.
Yeah,
Umenielewa? Kwa sababu inauma ukikaa mahali kila mtu my dad, my dad, my dad, my dad, and wewe uko kimya.
umeona, ni kweli, yeah.
Hey, where is your dad? Eh, sio kwamba amekufa.
Nakwambia mimi nimeshasikia watoto wengi ambaye anakuja anasema mi I know baba yangu anipendi.
Hmm?
Eh, kwa nini baba yako akupendi?
Mm, mm,
Alishakwambia akupendi?
mm,
Ah, hapana, babangu anipendi. Babangu anipendi kwa sababu anawapeleka watoto wengine beach, anawapeleka watoto wengine wapi. Sasa unashangaa huyu mtoto anayekuwa na hizo akili anawaza fikra moyoni, unafikiri atakuwaje baadaye?
mm. Fikra. Mm, mm, mm.
Hebu tumuombe Mungu yaani wababa wetu wasifungie baraka za watoto na wasiharibu watoto wao waliozaa wenyewe, kwa sababu watoto, yani ndio unakuta ile kizazi kinakuwa kizazi cha laana, kwa sababu yule baba akiondoka sasa, kabla hajarekebisha, unafikiri inakuwaje kwa mtoto?
Hawezi kuwa kawaida. Mm, mm. Watoto wetu. Mm, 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 mm,
Ndio unakuja kukuta mtoto mwingine naye aidha anaweza akawa mbaya vile vile, kama ni wa kiume naye akazaa akaona, ah, mi babangu akuniangalia, naye asiangalia watoto wake.
mm, mm,
Au utakuta mwingine ambaye ndio wachache sasa ambao Mungu huwa anawagusa kwamba nilimwonaga mmoja aliniambia hivi, mi baba yangu alitukimbia wakati niko na 4 years.
mm, mm,
Kwa hiyo tokea hapo nilikuwa nakuwa kwa uchungu sana, nikawa nasema mimi nikija kukua nikapata watoto wangu, I will never run away from them.
mm, mm. Watoto wangu nitawale. Mm,
Na kweli maskini akaja akapata mtu, unajua shetani naye anaonaga kuanzia mwanzo unawaza nini, alafu anaanza kutaka kukupinga au kukuharibu.
mm, mm. Sasa ndo anakutesa, anakupa mwanamke kichaa.
Alimpa mwanamke chizi, nikikwambia,
Mm. Mm-hmm. Mm. Yaani ili tu akimbie iwe kama baba yake, yaani
yaani mpaka yule akawa anasema tu mimi navumilia tu kwa sababu ya nini. Kwa hiyo ni hivyo, lakini bado nasema tu yule mwanaume nilimwambia, unajua nini, hivyo ambavyo umeamua kung'ang'ania kwa ajili ya watoto wako, wewe endelea kumuomba Mungu.
navumilia. Mm. Mm. Na Mungu. Mm. Mm.
Ukimwomba Mungu, Mungu siku zote huwa hashindwi, na Mungu ni Mungu wa haki.
Mm. Mm.
Hebu wa baba, leo tumesema ni kitu ambacho ni sensitive kwamba tusiwanyime watoto baraka walizotakiwa kuwa nazo.
Mm. Mm. Watoto. Mm.
Jiulize tu kwamba kwa nini ilikuwa Yakobo abarikiwe au Isaka, Esau akanyang'anywa.
Mm. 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 Mm.
Kwanza tunasema ile ya kwanza aliuza baraka kwa makande, ya kwanza hiyo.
Mm. Bara- Mm. Mm.
Esau hiyo ni Esau na nani sasa?
Esau na Yakobo.
Ni Esau na Yakobo. Yeah, umeona ile ya kwanza tu akabariki, akakosa baraka wake, lakini tunaona kilichokuja kutokea.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, na kama upo ambaye umekimbia watoto wako, kama umekimbia kwa sababu huelewani na mama yao, lakini make time kwa watoto wako, usiache watoto wako.
Mm. Amen. Ya mtoto. Mm. Alafu kingine Joy, kabla tujamaliza, najua tumeongea sana, cha muhimu mimi nachokisema, saa nyingine sio hela. Mimi kuna mtoto mmoja namfahamu, baba yake alikuwa akija, kila akija anakuja na zawadi kwa yule mtoto mara moja kwa wiki kumwangalia mtoto.
lakini hampi, yani hampi ile attention.
Mm.
Umenielewa? Watoto wanachokitaka zaidi wala sio hela zako, unajua.
Mm.
Kama mama anaweza, sisemi kwamba ndio usitoe, hiyo ni secondary, yani mtu aione hiyo kama ni kitu cha pili. Mtoto anachokitaka cha kwanza ni pendo lako, ambalo pendo tunalionyesha kwa watoto zaidi kwa muda wetu tunaowapa wa kuwasikiliza wao, sio ya sisi kuongea.
Mm. Yeah.
Kwanza tuwasikilize, tujue wanafanya nini, tujue wanapenda nini, tujue wanataka nini, tuwasaidie, tuwatie moyo.
Mm.
Hiyo ndio mtoto, ndio kitu cha kwanza, then hivi vingine material things, kwa sababu kuna wengine anaweza kakaa mahali yeye kazi yake ni kutuma hela, lakini hana hata wako wengine kwenye ndoa, baba huyo ni mishughuliko, sio kwamba hayupo kwenye ndoa, lakini kama hayupo vile, mama ndio afanye kila kitu kwa watoto, mama ndio daktari wa watoto, mama ndio kansela wa watoto, mama ndio mwalimu wa watoto.
Yeah.
Baba yupo tu, kazi yake akirudi, chakula, amepewa chakula, kwa mjambo, hatujambo.
Yaani Rebeka, unavyoongea ni kweli.
Yani wewe
Ni kweli watoto mara nyingine hawahitaji pesa yako, kwa sababu kwanza bado wanakuwa wanajifunza, hawajui value ya pesa.
eh, mm, mm,
Mtoto anakuja kwanza kujua value ya pesa akishakuwa naye amekuwa mtu mzima, ndio pale atategemea baba, unaniachia urithi gani?
mm, mm,
Na bahati mbaya sasa ndio wao wao wa East Africa unakuta wanakuja kufa sasa, wamezaa huku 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 kote, hawakuwa na watoto sehemu moja, wanakuja sasa wale watoto siku ya msiba wanarudi kuja sasa kuanza kugombania sababu ya umaskini, umeelewa?
mm, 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 mm,
Lakini kikubwa ni kwamba mtoto bwana anakumbuka maneno ya mzazi. Mimi najua kwamba baba alikuwa akisema tu kwamba fanya vizuri, ufanye hivi, nitahangaika.
sana.
Si unaona nimetoa mfano kwamba kwa vile baba yangu ameniambia niwe wa kwanza au niwe namba moja mpaka namba tano, nitajitahidi.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingine ambavyo we are how we are kwa sababu tu ya neno ambalo tumelisikia kwa baba: usilale nje, usitoke nje, usifanye nini.
yeah, mm, mm,
Mi Rebeka, watu wananichekaga kwamba nimeanza kujifunza kutembea usiku nilivyofika England kwa sababu ya kazi, lakini baada ya kubadilisha kazi, ukiniambia leo hii Joy, tukutane sijui saa ngapi, saa 3 usiku, siji unless nitoke niingie kwenye taxi nikukute pale.
mm, mm,
Yani ile kutokuambiwa na baba ilikuwa ni sheria ya babangu, na kuna siku niliamua kusema ngoja niivunje nione itakuwaje.
mm,
We
mm, mm,
nilitoka nikawa nimeenda kwa rafiki yangu, anapenda sana kufuatilia hivi vipindi, anaitwa Dina.
mm, mm,
Ilikuwa kesi haiwi sasa kwa mimi na Dina.
mm,
Alipigiwa, alikuwa anakaa kwa dada yake kipindi hicho Dina. Alipigiwa kule, alikuwa anaitwa Mzee Kasiga, ulizwa kama nipo nini, yani kesi ni kesi. Kwa hiyo tokea hapo mimi najua kwamba baba alivyokuwa amenikatalia kwamba Joy usitembee usiku, imekuwa ni tabia ambayo mpaka leo hii nimezoea na sioni kama is a bad thing.
mm, mm,
Nikisema natoka na watu wengine sasa hivi kwamba na mamlaka yangu kivyangu, it's okay, lakini ni kitu ambacho nimekiweka moyoni.
mm, mm, mm,
Kwa nini? Kwa sababu alisema baba. Kwa hiyo kumbe wazazi wa kiume wajue kwamba kuna vitu ambavyo watoto wao wanahitaji kuvisikia tu.
mm, mm,
Tafuta time ambayo unaweza kukaa na mtoto wako hata ukamwambia tu kwamba nakuhusia hiki fanya, hiki usifanye.
mm, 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 mm.
Vitu vina nini? Vinakaa moyoni kwa mtoto. Kwa hiyo labda tuishie hapo kwa vile tumeongea sana.
Na kumsifia, unajua hata baba akikwambia I say I'm proud of you, unajua baba yako akisema hiyo, it will never leave your head, never leave your head.
Yeah,
Utaona wow, na hata maisha yako yote unakuwa unafanya vitu una confidence kwamba alafu hata ukija kwenye mahusiano haya ya kimapenzi, ukaja ukakutana sasa na mume wa kukuoa, unakuwa na confidence, hauendi kule uko timid, unakuwa ni mtu ambaye una confidence, unajua what you want, unajua ni penzi gani ni zuri na penzi gani ni abuse, lakini otherwise unajikuta unajiingiza kwenye mahusiano ambayo you are very abused kwa sababu you don't know the difference.
kabisa.
Mungu awatusaidie, Mungu awasaidie wanaume wote. Naombea mimi na watoto wa kiume, nina kaka, nina wajomba, nina baba, ninawaombea wote, Mungu awasaidie kweli.
Amen.
Kila mtu achukue nafasi yake, na wewe unaisikiliza kama ni baba, Mungu akusaidie uchukue nafasi yako, na sisi wa mama, na sisi Mungu atusaidie pale ambapo kweli tusikae between watoto wetu na wa baba zetu, yani watoto wetu na baba zao, hata kama amekuumiza vipi, wewe samehe, muombe Mungu akupe neema ya kusamehe na then waachie, kwa sababu na yeye atajifunza jinsi ya kumpenda Mungu.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana. Tunawaomba msubscribe na pia mshare ili na watu wengine waweze kujifunza.
Mm.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.